Asirudi kwa nini sasa?
Acha niondoke.
Wewe bwana wao.
Tunamshuti, mimi nakushutini wote.
Washuti sio vizuri.
Amo njoo, amo njoo, amo njoo tuongee.
Sio vizuri.
Hebu mwachie bwana.
Amo njoo tuongee bwana.
Sudi.
Amo njoo tuongee bwana. Wewe unampeleka wapi kwani?
Oya, utamchania bwana. Sikiliza wewe, usiache piga hizo uje. Ambaye, oya, uje tutazinguana.
Fanya interview tu.
Tutazinguana.
Interview anaondoka.
Oya,
Tunagombana. Huyu hajamaliza interview zake.
Oya mwanangu, unanirekodi vipi?
Mwachie kama hutaki kuangalia, mwachie.
Interview naye.
Mwanangu, usinirekodi, nishakwambia usinirekodi.
Nani anakurekodi? Mimi nimewashataa vipi wewe?
Interview unaondoka.
Ndio, mwachie tufanye interview bwana. Ndio.
Sasa mwaita interview wewe umefanya due.
Wewe umefanya interview si umetulipa. Wewe umefanya interview si umetulipa. Umefanya interview si umetulipa. Si umetulipa. Umefanya interview.
Ladies and gentlemen, hapo kinachoendelea Harmorapa anagombewa kama mpira baada ya kufumwa. Hapo mwandishi wa habari anang'ang'ania mambo exclusive. Harmorapa, imekuwaje mzee baba? Amo. Amo.
Huyu unajua katudhalilisha sisi mtoto wetu.
Amo.
Zote.
Mwachie basi tuongee. Mwachie tuongee.
Mpe ongee.
Amo. Harmorapa. Harmorapa.
Fanya interview ondoka.
Harmorapa. Harmorapa.
Wewe unataka kumzingua. Wewe
Sasa wewe mbona unamzuia?
Oya, Sudi, hebu
Harmorapa. Kitu gani kimetokea hapa?
Sema mbele ya Sudi.
Wewe ongea.
Kitu gani kimetokea hapa?
Ongea, ongea.
Eh?
Ongea.
Ongea.
Harmorapa, kitu gani kimetokea?
Nimefanyaje mimi?
Wewe umezidisha. Wewe kisha yangu nakukubali lakini wewe umezidisha.
Oya, Amo,
Mbona mwandishi mbabe?
Mmoja.
Harmorapa, kitu gani kimetokea hapa?
Kataa, kataa kama ulivyokataa pale, kataa.
Kitu gani kimetokea hapa?
Kataa. Kataa, sema mtoto sio wangu.
Wewe ongea kama ulivyokuwa unaongea kule.
Mtoto wako sio wako.
Mtoto wa nani?
Mtoto wako sio wangu.
Mtoto wa Amberlulu ni wa nani?
Sema hapa, sema.
Wewe waambie tu.
Sema, naomba mnisamee.
Wewe sema, ongea basi.
Ongea. Ongea hapa fast.
Ongea uondoke.
Sema. Jamani, naomba mnisamee mimi mtoto sio kwangu.
Ni hivyo tu unajua.
Ongea useme hivyo.
Mtoto wako sio wako.
Wewe makofi.
Ongea.
Usiongee
Sema mimi nisameheni mtoto sio kwangu.
Mtoto wako sio wako.
Mtoto ni sio wangu.
Sio wako. Sasa kwa nini uko unasingizia? Harmorapa, mbona uko unataka kuharibu familia ya watu?
Sameheni tu.
Eh?
Samehe.
Agusi mtu yoyote.
Sema ni familia yangu naomba nisameheni.
Mtoto wa watu.
Sawa sawa.
Mwacheni mtu yote akugusi. Ongea tu vizuri. Wewe ongea nao vizuri.
Nisameheni familia.
Amekamatwa mida gani Harmorapa?
Saa 12.
Saa 12 jioni.
Saa 12 jioni.
Okay. Na ilikuwaje mpaka akakamatwa kama hivi?
Aliitwa afanye interview na sisi ndo tukamfuata hapo hapo kwenye interview.
Omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha.
Sawa sawa. Na tangu ameshikwa ameonekana kujutia.
Amejutia kweli, amejutia. Kajutia makosa, kaomba samahani na kakiri kuwa kakosea.
Lakini amekubali kiroho safi yeye mwenyewe.
Amekubali.
Bila kuguswa, bila kupigwa masaji.
Tumekupiga hata kibao kaka.
Hajaguswa.
Tumekufanya chochote kibaya.
Bila masaji.
Wewe mwenyewe si ndio umekiri makosa yako eh? Na umekiri kuwa umekosea eh?
Na hujawahi kutembea na Amberlulu?
Na hujawahi kutembea na Amberlulu?
Ndio.
Na umemuomba azi Amberlulu mwenyewe, umemuomba samani, si ndio?
Baba mtoto umemuomba msamaha, hujamuomba?
Nimemuomba emba wewe hapo.
Amesema
asifanye kabisa Asirudie kabisa.
Asirudie tena.
Sisi kama familia hatujapenda.
Hajaguswa mmoja amekiri. Kwa mtu amekugusa hapo. Hamna, tumemlinda vizuri, amekiri bwana sisi hatuwezi kuzingua tena, nimeshafuta. Hajatembea na Amberlulu mwenyewe amekiri kabisa. Sio
Au kuna mtu anakucontrol wewe.
Na amepost kwenye mtandao.
Kwenye mtandao. Na mwenyewe amekiri. Na mwenyewe pia amekiri kwamba
Tuone. Ameshafuta.
Na mwenyewe amekiri.
Ameshafuta, ameshakiri kama mtoto sio wa kwake.
Sasa.
Kilo safi tu mwanangu.
Kweli posti hii hapa ameposti.
Kilo safi tu mchango. Mimi bwana nimekubali nini mwanangu?
Jamani wa Tanzania, naombeni radhi kwanza familia ya mtoto wa Ariana. Kwanza samahani baba mtoto Mr. Boshen, nisamee. Harmorapa, mimi nimependa kwa ulichokifanya ni kukiri na kukubali kiroho safi kwamba kweli mtoto sio wako.
Mambo ya mitandao.
Hata mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao wanahisi kwamba unadanganya. Unawaambiaje Watanzania?
Wewe hapo usongee, achana nao.
Watanzania unawaambiaje?
Nisamehe.
Wasema?
Eh?
Naomba tu msamaha kwa kudanganya.
Oya, huyu ataenda kufanya kazi, wewe maisha yako yataendelea, sitakufuata tena sehemu nyingine.
Hawezi kumfuata kokote bwana, acha
Mamake
Ambalulu.
Kwani ulifuatwaje? Wewe ulifuatwaje mara ya kwanza?
Wewe mwenyewe njoo basi huko ndio.
Wewe ulifuatwaje?
Mr. Boshen. Bana, ili tukio unalizungumziaje?
Fresh, yani fresh.
Hujampiga masaji?
Hajafanya chochote bro.
Okay.
Sisi namba zetu sisi zinajulikana.
26.
Yani anajua tupompata, yani hajafanya chochote, yani namba zetu sisi zinajulikana.
Okay.
Yeah. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa amani na rehema, na nimefika nyumbani, ila kwa tukio la leo la udhalilishaji ambalo limenikuta mimi, yani linaumiza sana kiujumla, nashindwa kuelezea kwa ukubwa, lakini kabisa nilikuwa nimetoka zangu nyumbani na mkali wenu, tukaenda kwa bosi Akida ofisini, sababu nilikuwa na mipango. Bosi akaa nataka hela ya kushoot video, akawa amenipa milioni 5 kwa ajili ya video na audio. Ikawa waandishi wa habari wengi wakawa wananitafuta, nikaambia njoni ofisini, wakiwemo Bongo Trending, Mchaga Ujio wenyewe wa Wasafi, akawa amefika hadi ofisini, nikamwambia njoo ofisini, akaja tukafanya naye interview. Ila baada ya muda Due wa Wasafi pia akawa amenicheki akaniambia njoo Sinza Mori. Mimi nikamwambia kwa nini usije hapa Mwenge ofisini? Akaa ameng'ang'ania, yani akawa anang'ang'ania, nikaa sijui, lakini mwisho wa siku ndio hayo yaliyotokea. Kumbe ilikuwa tayari ashapanga mipango ya kutaka mimi labda ya kutaka kunidhalilisha kiujumla. Baada hapo kweli nikatoka na bosi Akida na mkali wenu na wengine, tukaonana Due, wakaniacha pale kwa sababu alikuwa na safari nyingine, ili baada hapo wanipitie. Baada ya kwanza interview tu dakika 5 nyingi, katikati ya interview namuona nani, Boshen akiwa na wenzake. Alipofika tu moja kwa moja wakaanza kunitisha. Walivyonitisha wakaanza kuninyanyasa, yani kunitishia, kuninyanyasa, kunipiga na nini. Tukaa hivyo mpaka ni ikawa ni ngumu sana, kwa sababu ile kuingia kwenye gari wakawa lazimisha niingie kwenye gari yao. Mwisho siku anitishia sana masilaha na nini, so kiukweli ikanibidi tu niingie kwenye gari, lakini nikiwa sielewi. Kiukweli yani nashindwa hata kuongea kwa sababu jinsi walivyonidhalilisha na kunipiga mpaka hatua hii, yani bado